Usiwe msomi mzuri na uweze understand kitu yenye mtu ameongea. Nimesema mzuri, serikali inaangalia SHA, una run pesa ngapi, mshahara yako. Kama pesa yako ni ya chini, unakatwa chini. Kama ni ya juu, hata Karen Nyamu ni rafiki yangu aliniambia juzi yeye anakatwa pesa mingi sana. Wewe unashinda Karen Nyamu na ako kwa government. Kama Karen Nyamu ndiye ako kwa government na ndiye amesema, wewe ni nani unapinga? Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli na tuache kudanganyana na hii propaganda mingi. Mara unakuja hapo unasifu Ruto, ati tuache kusumbua Ruto. Ruto ameua vijana wengi hii Kenya, wengi, na mnaogopa kusema kwa sababu mtashikwa. Mimi jela ni yangu, nimezoea. Wakina Tom Mboya wangeogopa, hii Kenya ingekuwa hivi. Hata Raila Odinga angeogopa, hii Kenya ingekuwa hivi. Mwingine amesema hapa ati Ruto alete uongozi ya Moi. Stupid. You are a very stupid person. And you are not thinking. Before you talk, think twice. Don't speak like idiots. Hii Kenya mahali tumeitoa, hatuwezi tamani tukuwe na uongozi wa Moi. Uongozi wa Moi ilikuwa mbaya, haungeongea kwa rais. Hii katiba ambayo tunapigana nayo hii, watu walimwaga damu, na Ruto alipinga hii katiba kwa sababu yeye anajua ni nini ilikuwa inaenda kufanyika. Mimi nimesema hivyo, mwenye amesema anajua. And Mr. Speaker, nikimalizia, mimi nikimalizia ndio nipeane nafasi kwa mandugu zangu waongee. Mimi nataka nieleze Kenya mzima na hii bunge ya Jacaranda ya kwamba mwenye amelea Ruto kisiasa ni Moi. Na Moi ilifika wakati akakataa Ruto. Wewe ni nani? Wewe ni nani unapenda Ruto? Na Ruto mimi namjua, yeye afadhali atoe hii kitu atupe, apate uongozi. Ruto si mtu wa kurudi nyuma. Yeye akiamua ameamua. Na kiongozi ni yule mzuri, anapewa advice na anarudi nyuma, anasikiza Wakenya. Recce Masai amepigwa marisasi, watu wameaga, Gen Z wameaga, alafu mwingine anakuja hapa kuonya Gen Z. Mimi niliongea kwa Gen Z siku moja, ile kitu niliona, ukiona mtu akiongea kwa Gen Z ana smartphone, anatumia katululu ama hana hata katululu. Mtu mwenye ako na smartphone na uko na simu, huwezi jaribu. In fact, Gen Z ndio ameleta revolution kwa hii government. Kama sio Gen Z, hawa ma-CS wangeenda nyumbani. Soma ndugu zangu, mkikuja kwa hii floor kuongea, muongee mkijua hizi vitu tunaongea hazibaki hapa Jacaranda. Hizi vitu hazibaki hapa Jacaranda, zinaenda all over. Usikuja hapa kutupimia bangi ati Ruto tuachane na yeye na abduct vijana wetu. Ruto tuachane na yeye. Saa hii unapea bibi mimba, tena unaenda kulipa 10,000 unanunua mtoto. That is nonsense and stupid nonsense, idiot.